Vitu gani ambavyo mpiga kura anatakiwa kuzingatia wakati anakwenda kupiga kura na vipi anatakiwa jiepushe nacho ama navyo wakati wa kuelekea kupiga kura?
Ya, asante sana Jafari. Ni kwamba wapiga kura wote kwanza wazingatie kwamba kesho muda wa kufunguliwa vituo vyetu itakuwa ni saa 2 kamili asubuhi na vitafunguliwa mpaka saa 10 jioni.
Ndio.
Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye atakuwa ni wa mwisho, akifika pale kituoni saa 10, mtu wa mwisho kama foleni itakuwepo, basi askari atasimama nyuma ya mtu wa mwisho. Na pia wanapokwenda kwenye vituo vyetu waende pia na vitambulisho vyao, aidha kadi ya bima ya afya, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha mpiga kura, kadi wengine vitambulisho vya shule, kwa sababu msimamizi wa kituo kile atakapofika pale mtu kupiga kura, hata kabla ya kupewa zile karatasi za kupiga kura ataulizwa jina lake na kuweza kuandikwa kwenye ile orodha. Kwa msimamizi anaweza akaomba kitambulisho cha kumuonyesha kwamba yule kweli ndiye mwenye ile jina. Lakini wale ambao pia ni wenye ulemavu au hawajui kusoma na kuandika, tumeelekeza kwenye kanuni yetu tangu awali kwamba wataruhusiwa kwenda na wasaidizi wao ili waweze kuwasaidia kuweza kupiga kura. Lakini kwa wale ambao ni watu wazima, kwa maana ni wazee na wajawazito na wenyewe wenye hali ambazo kwa jamii yetu na desturi yetu huwa tunawapa kipaumbele, wasisite kwenda kupiga kura, watapewa kipaumbele. Katika maeneo yote watapewa fomu. Kwa zile fomu tunaomba wapiga kura wote waweze kuzitumia vizuri katika maeneo yote, kwenye vijiji, kwenye ambapo watakuwa kwenye vitongoji vyao. Wengi watapewa karatasi nne kwa kuchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wanawake na wajumbe mchanganyiko. Kwa wale ambao kwenye mamlaka za miji midogo watakuwa wanachagua mwenyekiti wa kitongoji peke yake, watakuwa na fomu moja. Na kwa wale ambao wako kwenye mamlaka za miji kwa maana mitaa, watakuwa na fomu tatu: mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa mchanganyiko wa mtaa pamoja na wajumbe wanawake. Kwa hiyo tunaomba waweze kuwa wapiga kura waweze kuwa watulivu. Wakishamaliza kupiga kura, tutaomba warudi kuendelea na shughuli zao katika maeneo mengine. Mambo ambayo yanakatazwa kwanza ni kufanya jambo lolote la kuzuia mtu kwenda kupiga kura, kuanzisha vurugu katika kituo cha kupigia kura, kuvaa sare au kuonyesha ishara za vyama mbalimbali vya siasa kwenye eneo la kupigia kura. Kwa hiyo hayo ndio makatazo ambayo yamewekwa kwenye kanuni yetu, na tunaomba wapiga kura waweze kuwa na ushirikiano wa kutosha. Katika eneo la kituo watakaokuwa wanaruhusiwa ni wagombea wenyewe, mawakala wao, wasimamizi katika vituo hivyo, askari katika kituo hicho, pamoja na wale waangalizi katika ambao wamepewa vibali tangu hapo awali na ofisi ya TAMISEMI kama waangalizi wa uchaguzi katika maeneo hayo. Na watakaoruhusiwa zaidi pia ni wale ambao wanakuja kuwasindikiza watu wenye ulemavu au mahitaji maalum kuwasaidia kupiga kura. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo na mengine yameendelea kuelezwa kwenye kanuni yetu, na wakati tunatoa elimu tutaendelea kuyafafanua na kuyaeleza. Na kwa sababu wameonyesha ushirikiano, tunaamini Watanzania wataendelea kuonyesha ushirikiano mzuri na kuhakikisha kwamba kura zinapigwa kwa uzuri wake hapo kesho.